Ake nani? Sicheki kama mazuri, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari na kimeleta maswali mengi sana. Watu wengi wanajiuliza kwamba huyu ni Zari huyu huyu ambaye tunamjua au kuna mtu ambaye amemfanyia Zari hiki kitu, kwa sababu si rahisi kwa Zari ambaye tumemsikia kwa miaka yote kufanya kitu ambacho kinaonekana hapa. Sasa ili uweze kuelewa vizuri hii story, basi nikuombe kidogo nikurudishe nyuma kidogo mwaka 2019 hivi 2020. Kuna siku moja Mama Diamond Platnumz out of nowhere aliweza kuandika namna gani ambavyo akikaa chini anamkumbuka sana Zari kwa vitu mbalimbali ambavyo Zari alikuwa anavifanya na vitu mbalimbali ambavyo Zari alikuwa anawafanyia familia nzima ya Diamond Platnumz. Na anasema hizi ni sifa ambazo Mama Diamond Platnumz kamwe hawezi kuja kuzisahau kutoka kwa mrembo Zari. Anasema sifa ya kwanza ya Zari ni usafi. Ni mwanamke wa pekee kabisa kwamba akiingia jikoni atahakikisha kila kitu kinakaa kisafi kabla ya kupika, na baada ya kupika atasafisha vizuri kabisa, jiko linakuwa safi. Na hivyo ndivyo ambavyo mwanamke yoyote inabidi awepo. Lakini pia Mama Diamond Platnumz pale pale alisema kwamba Zari sifa yake nyingine ni mwanamke ambaye anajua kupika haswa. Na hii sifa haikutoka tu kwa Mama Diamond Platnumz. Kuna siku moja hata Esma Platnumz alisema kwamba Zari akiingia jikoni anapika vizuri sana ukilinganisha na wanawake wengine wa Diamond Platnumz ambao mara kwa mara wenyewe wanaagizia chakula cha KFC, cha Pizza Hut na vitu kama hivyo. Hivyo sifa kubwa sana ambayo familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inampatia Zari ni kwamba ni mwanamke ambaye anajua kupika haswa. Sasa bwana, leo hii nimeingia kwenye account ya Snapchat ya Zari. Alikuwa yeye pamoja na rafiki zake wana enjoy good time na nini. Sasa kuna kitu hapa ambacho nimegundua. Ameonyesha vyakula vyake vyote hapo mezani, na of course kama unaona hapo ni vyakula vizuri sana na vyakula vya kuvutia. Lakini ukija kwenye hilo beseni, hilo hotpot la wali, hapo kuna kitu ambacho kimegundulika kwamba Zari anajulikana kwa upishi wake mzuri mahili kabisa, lakini hapa kwenye wali watu wengi wanasema kwamba ametuibia, kwamba wali wa Zari hapa umeshikamana sana na raha ya wali inabidi uchambuke. Sasa Zari hapa alichokifanya, watu wanasema hapa kama ni Zari mwenyewe ambaye amepika huu msosi, kwa namna moja au nyingine anakuwa amezingua sana, na ile sifa yake kubwa na ambayo alikuwa anapokea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz hapa hatujaiona kwa kweli, kwa sababu wali huu unaonekana haujaiva vizuri kwa sababu umeshikamana sana, na sifa ya wali watu wengi wanasema kwamba wali itabidi uchambuke, na mwanamke ambaye anajua mapishi basi hata akiangalia kwa picha tu atajua kwamba huu wali wa Zari una testi gani. Lakini Zari kwa sifa zake alizokuwa anapewa na familia ya Diamond Platnumz, hapa tulitegemea tuone kitu fulani vya amazing kabisa, kitu ambacho hakijashikamana, kitu ambacho kinachambuka na vitu kama hivyo. Basi hapo chini niambie kwa experience yako wewe ya mapishi na nini, unaona kweli kitu ambacho amekifanya hapa Zari kinastahili zile sifa ambazo alikuwa anapokea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, au kuna vitu tu ambavyo familia ya Diamond Platnumz ilizidisha? Au of course kuna bahati mbaya, sometimes unaweza ukaamka ukapika vizuri, lakini pia sometimes unaweza ukaamka na mapishi yako yasikuendee kama vile ambavyo umepangilia. Na hicho ndio kitu ambacho kimemtokea Zari hapa. Watu wanasema haya si mapishi ya Zari yule ambaye alikuwa anasifiwa sana, lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi labda huenda dada wa kazi ndiye aliyepika hapa, lakini kwenye upande mzima wa Zari hapa sidhani kama ni Zari, kwa sababu hata kile cha kupakulia, kile kifaa cha kupakulia pale kimeshikamana wali. Hiyo utajua kabisa kwamba huu wali una kasoro, kwamba umeshikamana sana, haujaiva vizuri au bokoboko na vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia wazo lako kuhusiana na hili jambo ambalo umeliona hapa kutoka kwa Zari. Unahisi kweli wali uliiva hapa au ni bokoboko? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikushukuru.